Yes, kama kawaida watazamaji wa AZ News, leo tuna exclusive interview na mmoja kati wa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa kwetu kwenye mji wa Arizona, Phoenix. Naye si mwingine ni mwinjilisti Joseph. Karibu sana katika mjengo wa AZ News, mwinjilisti.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kukaribishwa hapa na nimejisikia furaha sana kwa sababu nimekutana na nyinyi kwa mara ya kwanza. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Okay, kama alivyosema amefurahi sana kukutana na timu ya AZ News, kuwa katika studio za AZ News, na sisi ndo kazi yetu, lazima tuhakikishe tuna push kazi za jamii. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwanza kabla hatujaingia deeply, labda watazamaji wetu wangependa kujua Joseph ni mtu wa aina gani?
Kwa majina naitwa Joseph Mubake, naishi hapa Arizona, state ya Phoenix, village ya Dunlap. Anwani ni 3421 West Dunlap Avenue, apartment 202, zip code 85051, Phoenix, Arizona. Nimeokoka na nampenda Yesu na nina mke pia na watoto wanne, na mke wangu anaitwa Rosa, na huduma yangu ni mwimbaji, kwa lugha nyingine kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, na ninafanya vizuri kwa hapa kwetu Arizona na sehemu nyingine popote pale ambapo watu wananifuatilia.
Okay, so kama mlivyosikia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Arizona. Labda nikuulize swali kwa ajili ya watazamaji wetu.
Yeah.
Ulipokea Yesu kuwa Bwana na mwamba wa Mwokozi wa maisha yako ilikuwa ni lini na ilikuwa sehemu gani?
Sawa mtangazaji, nashukuru sana kwa swali lako zuri. Mimi nilimpokea Yesu ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 5 mwaka 1995 nilibatizwa kwenye kanisa la Senkem Selpa pale kwetu Kongo, jimbo laitwa Kitutu. Hapo ndo nilipobatizwa.
Kwa hiyo wewe ni muumini wa kanisa la CEPAC, si ndio?
Ndiyo, ni muumini wa kanisa la Selpa.
Selpa, sio CEPAC.
Selpa.
Okay.
Wakati zamani kunaitwa Senkem Selpa. Na wakati nilipofika kambini Nyarugusu, hiyo kanisa sikuiona, nikajiunga na kanisa la WTM CEPAC pale kambini Nyarugusu, kituo cha Golgota, tawi la NA.
Okay.
Wengine wanasema kwamba karibu na makaburi ya kambini Nyarugusu, ya village E1.
Okay. Okay, najua watazamaji ambao wametoka kambini Nyarugusu tayari wameshajua CEPAC NA iko sehemu gani, na sijui uimbaji ulianzia hapa ama ulianzia tokea Tanzania?
Ndiyo, uimbaji wangu nimeanza uimbaji mwaka 98, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 95, ambapo nilianza kuimba kwenye kwaya ya msingi pale kwetu Kitutu, jimbo inaitwa Tukenga. Kwa wale waliofika kule kwetu Kitutu maeneo ya Kamituga na kule kwetu Burega wanaweza wakafahamu mahali ninaposema mimi.
Oh.
Okay, labda tugusie hapo hapo sawa, na tunaweza kuwa na swali moja ama nyingine. Ni kitu gani ambacho labda kilikuvutia na mpaka ukajihisi ya kuwa hapa naweza nikaanza kuimba au kumwimbia Mungu wangu?
Sawa, kwanza mimi kile kitu nilikipenda kwanza, na nilikuwa nawafuatilia sana wanamuziki mbalimbali wa kule kwetu Kongo na wengine kwa ujumla katika nchi mbalimbali, na niliovutia sana, yani nilipokuwa nikiingia kanisani wakihubiri natoka nje, lakini wakianza kuimba tena narudi.
Okay. Okay.
Ina maana wokovu wangu mimi niliupata wokovu kwa njia ya nyimbo, sio kwa ajili ya mahubiri, hapana.
Okay. Na pia kuna baadhi ya watu ama tetezi za watu ambazo labda zinaendelea kusikilika baadhi ya mitandao yetu, sawa, wakisema ya kuwa kwa sasa hivi uimbaji wa gospel mnaofanya kuwa kama biashara. Hilo neno wewe unalichukuliaje?
Ya hiyo mimi sina uhakika nao, lakini yawezekana kuna baadhi wanaifanya kuwa biashara, kwa sababu kila mtu anapoanza mambo ya uimbaji anakuwa na kitu gani analenga.
Okay.
Kuna wengine wakialikwa mahali anasema kwamba nataka munilipie ama munipe pesa. Ina maana kulikoni yeye atoe bure, anasema kwamba kazi ya Mungu haiwezi kufanyika kwa bure, lazima munipatie pesa.
Okay. Okay.
Lakini mimi kama mimi siwezi kufanya hivyo.
Okay. Je, na katika kazi yako labda watu wanaweza kuwa na maswali ya kusema katika kuandaa nyimbo yako ama kutunga nyimbo yako, je, unakuwa na mtu wa karibu anakuwa anakusaidia kuandika ama labda ni wewe peke yako ndo unajiendesha?
Ya, naweza nikasema kwamba nyimbo zote ambazo ziko kwenye YouTube zote nimeandika mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya nyimbo kama tatu ambapo nilishirikiana na mtumishi anaitwa Ayeba Maonyesho ambaye anapatikana kambini Nyarugusu, lakini kwa sasa yuko Canada.
Okay, ni changamoto gani ambayo labda unakutana nao kwa kuandaa nyimbo yako?
Ya, changamoto ni nyingi sana, hasa hasa hawa maproducer wetu, kwa sababu wenyewe ni wanadamu.
Okay.
Unaweza akawa una nia kwamba urekodi wimbo leo, lakini hata kwambia bwana uje wiki ijayo.
Okay.
Sasa ikifika tena wiki ijayo tena ukienda nakwambia hapana bwana, mimi nimepata dharura kidogo, kwa hiyo subirie. Kwa hiyo changamoto kubwa ni wale maproducer ambao wanaturekodi ndio wanatuletea changamoto kubwa sana.
Okay. Okay. Ye, labda tuungaliki hapo hapo ama tunasimamia hapo hapo. Na pia kwa kusema labda ndo unaanza kuandaa maandalizi ya kushuti ama kushuti video yako, sawa eh? Ni changamoto gani ambayo labda ulikuja kuiona kwa hawa madirekta wetu?
Ya kwanza ni watu ambao wanakuwa na ubize sana, kwa sababu unakuta unaweza kama mwambia bwana, nataka unishuti labda tarehe 1 mwezi wa kwanza ama tarehe 2 mwezi wa kwanza, yeye anakuambia bwana, umesha nibuki. Kwa hiyo mimi bwana, ili nikushuti labda tufanye mwezi wa pili tarehe 30 ama tarehe 15.
Okay.
Ina maana tayari anakuwa amesha kusimamisha kwa njia nyingine. Lakini changamoto kubwa ni madirector ndio wana changamoto kubwa kwa sana, kwa sababu anakuwa kwa busy saa zote.
Okay. Okay, swali langu la mwisho ama labda naweza nikasimamia kwa hili swali kwanza, sawa eh?
Ndio.
Tukimwachia mwenzetu labda anaweza kuwa na mawili matatu. Swali langu la mwisho ni kutaka kuuliza, je, Mubake hanayo management ama labda anajisukuma peke yake?
Ya mimi niisha kuwa na management wangu ambaye yeye yuko Tanzania, anaitwa Saleh, yeye anapatikana pale Kigoma, ambaye kila kazi yangu nayoifanya yeye namsukumia, alafu anaipushi, na mpaka sasa hivi kazi yetu inafanya vizuri sana.
Okay. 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 Alright.
Okay, so sijui kwa upande wa album, umeshakuwa na album ambayo umeshaitoaga before au una mpango huo wa kutoa album?
Ya, nina mpango wa kutoa album kuacha hizi ambazo ziko YouTube.
Okay.
Niko na nyimbo 8 ambazo sijazitoa na zitarajia kuzitoa mwakani unaokuja kama Mungu akinijalia uhai. Niko na nyimbo 8 ambazo natarajia kuzitoa hizo nyimbo 8.
Okay, so labda watazamaji wetu wa AZ News na fans wako wangependa kusikia hata kidogo chorus kidogo tu kwa hizo nyimbo ambazo labda unaziandaa kwenye album next year.
Ya, kuna wimbo ambao inaitwa Bwana Mimi Natamani, na huyo mwanadada yuko hapa hapa kwetu Arizona, anaitwa Deborah Sukulu, tumeimba naye wimbo unaitwa Bwana Mimi Natamani. Labda watazamaji, labda nikiedit ile sauti yake alivyoituma, labda watu labda wanatakiwa wasikie kwanza tumeimba namna gani.
Ndiyo, ya labda uimbe kidogo ili watu wa
Ya, ule wimbo unaitwa Bwana Mimi Natamani kufanya kazi zako, lakini mwili huu unanisumbua.
Bwana, mimi natamani kufanya kazi zako, lakini mwili huu unanisumbua, unanisumbua, mwili wanirudisha nyuma, nisifanye huduma zako, mwili wanirudisha nyuma, nisifanye huduma zako zote.
Okay, kama mlivyosikia, mwinjilisti yuko vizuri katika kuimba na ni mwimbaji ambaye alibobea sana kwenye masuala ya utunzi na uimbaji pia. Hapo hapo kwenye albamu yako ambayo utaitoa next year, kuna featuring yoyote ambayo umemshirikisha wasanii wa hapa kwetu Marekani na nje ya mipaka ya Marekani?
Ya, naweza nikasema kwamba zile nyimbo zote nane ni nyimbo mbili ndio nimemshirikisha Debora, lakini zile zingine sita zote nimeimba na watu ambao wako Afrika. Ya, kuna dada moja na ni mke wa Kembo, ya yeye yuko pale Tanzania, na kuna dada mwingine anaitwa Betha, yeye yuko kule Tanzania, ambaye kuna wimbo ambao tunaimba naye, wimbo unaitwa Mtetezi, tumeimba naye, na yeye mke wa Kembo tumeimba naye wimbo mmoja wa Christmas ambao ule wimbo haujatoka, lakini bado hata kwenye YouTube haupo, lakini uko kwenye simu.
Okay.
Yule dada nimeimba naye nyimbo nne, na ule dada Beta nimeimba naye nyimbo tatu, Debora nimeimba naye wimbo mmoja.
Okay, hapo hapo. Sijui ugumu gani ambao uliupata katika kufanya collaboration between wewe hapa na wale wa kule. Ilikuwaje, ugumu gani ambao labda uliupata?
Ya, ugumu kwanza ni mawasiliano, kwa sababu ili umpate mwimbaji ambaye kwa Afrika inabidi uwe na mtu ambaye atakuunganisha naye, kwa sababu waimbaji walioko Afrika mara nyingi wanakuwa wako busy sana, na hasa waimbaji wetu ambao wameshajielewa kwamba wana sauti zao ziko nzuri, ina maana kuwapata inakuwa na changamoto. Kwa hiyo wale wadada ili niwapate ilibidi nitumie director moja kama yule mtu wa Kembo, nilimtumia director moja anaitwa patikana pale, ndo alinipatia namba, nikaanza kuongea naye na tukaanza kuwasiliana naye. Baadaye tukaimba wimbo moja, wimbo wa Kibembe. Wimbo wa kwanza tumeimba nani? Wimbo wa Kibembe huko kwenye YouTube, ambao ile wimbo tumeimba mimi na yeye na mwingine dada anaitwa Shukrani. Sasa hivi Shukrani iko kwa Marekani.
Okay, labda tugusia hapo hapo, sawa eh? Ni kwa nini uliwapatia percent kubwa sana watu kutoka Afrika, sawa, ukiachilia hawa wanamuziki wa gospel? Kwa nini uliwapatia percent kubwa na kwa nini wanakuwa na wingi, sawa, kwenye hiyo albamu? Na ukizingatia hapa USA tuna wasanii wengi sana ambao labda wanafanya vizuri, ni kwa nini uliamua kusukumia sana huko?
Ya, kwa sababu kwanza wasanii walioko tuseme kwanza hapa Marekani, mara nyingi hapa Marekani wako busy sana na wanakuwa na ule kama ule ubinafsi, kwa sababu ukishamwambia kwanza majibu anakujibu kwanza na ukatisha tamaa.
Okay. Okay.
Lakini wale ndugu zetu walioko kule Afrika wao wameshaikamata kama ndo kazi yao. Ina maana yeye unapomwambia kwamba nina wimbo, anakuambia bwana, mimi niko tayari. Na kweli ukimtumia wimbo ana focus na anafanya vile unachotaka.
Okay.
Na ndio maana nyimbo zangu nyingi sana nimeshirikisha walioko nje, kwa sababu wale wanajielewa.
Okay.
Okay, hapo hapo labda tungeuliza swali ili watazamaji wetu labda wapate a little exclusive interview kutoka kwako. Sijui katika uandaaji wa album kuna kurekodi, kuna kushuti video, umetumia gharama ya dola ngapi za Kimarekani kukamilisha albamu yako yote?
Ya, yani zile nyimbo zote nane, kwa sababu wimbo mmoja, ili wimbo mmoja uishe unatuma $150.
Thamani ya 300,000 na ushare kule nyumbani.
Wimbo Na zile nyimbo nane nilizituma zote kwa producer mmoja.
Basi nikamwambia bwana, hizi nyimbo 8 nitakupa shilingi ngapi? Yeye akasema kwa hizi nyimbo 8 bwana unitumie dola 450.
450 kama vile tuseme kama vile milioni 1 hivi inafikia huko za Kitanzania.
Dola nikamtumia dola 450, akatengeneza zile nyimbo 8 na zote ziko kwenye simu yangu.
Okay, najua yule huyo jamaa ambaye labda ulimtumia ni jamaa mzuri sana, ni producer ambaye anajielewa, kwa sababu sasa hivi uandaaji wa album watu maproducer wengi sana wanakuwa na high price kulikoni hiyo price ambayo labda ulichajiwa. Turudie hapa kidogo, sijui hapa Marekani unasali katika dini gani?
Ya mimi kwa hapa Marekani nasali katika dhehebu ya Hosiana Ministry ambayo inaongozwa na mchungaji Pastor Lofombo, na pale mimi ni mwimbaji, naimba kwenye kwaya mbili. Kwaya yangu ya kwanza ni Revive ambayo tunaimba na mtumishi Uwezo, na yeye mchungaji, na yeye mtoto wake, mtoto wa mchungaji Grace. Na kwaya ya pili naimba kwenye New Life ambao kwaya yetu ya msingi.
Okay. So naona hata hapa Marekani kweli uko na good vibe na una push kazi yako kama kawaida. Naweza nikakwambia usichoke kwa sababu kazi ya Mungu lazima uifanye kwa moyo na lazima uipende. Kabla ya kumaliza, kuna swali kadhaa ambalo tutajaribu kukuuliza tukuone kama uko fit. Kwa sababu gani? Mwinjilisti ni mhubiri, na kabla ya kuwa mhubiri lazima ujue verse fulani za Biblia, hadithi za Biblia, vitu kama hivyo. Twende katika uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba vitu vyote, akaumba maji, akaumba giza, jua, wanyama. Kitu gani ambacho Mungu alikiumba cha mwisho katika uumbaji wake wote?
Kitu ambacho Mungu aliumba cha mwisho ni mwanadamu.
Mwanadamu. Okay, mpendwa mtazamaji, kumbe mwinjilisti yuko poa, amepatia kabisa.
Yuko safi sana.
Mwanadamu ndo kiumbe cha mwisho ambacho Mungu alikiumba. Swali la pili hapo hapo, Yesu alikuwa naishi before, akaja akavaa mwili wa binadamu ili aje kukomboa wanadamu, si ndio? Akazaliwa, mamake tunajua ni Mariamu na babake ni Yusufu, si ndio?
Ndio.
Na alizaliwa akaanza kutambaa, akakua, alianza kuhubiri neno akiwa na umri gani?
Sawa, swali lako ni zuri ndugu mtangazaji. Ya Yesu alianza kazi akiwa na umri wa miaka 12.
Okay, umepatia kabisa. Shout out kwako. Swali la tatu, tunaona hapa Marekani kuna vitu vingi sana, kuna waimbaji wengi sana. Sijui labda ungechagua wimbo mmoja wa gospel ambao upande wako unaweza ukawa wimbo bora wa mwaka.
Ya sijui labda ungeniambia labda kwa wasanii wa hapa Marekani au
Yaani waimbaji wote in general. Tuna waimbaji wengi, kuna wakina James ya Nguvu, kuna wewe, kuna Alice, kuna sijui Joshua Promise, kuna Stephanie wa Godfred wa Texas. Tuna waimbaji wengi sana. Labda ungechagua wimbo wako bora wa mwaka,
ya ndugu mtangazaji, na umeniuliza swali nzuri. Yaani ni wimbo ambao naweza nikasema kwamba ambao huko kwa ambao wa mwaka
wa kwanza wa mwaka upande wako.
ni wimbo wangu ambao unaitwa Niongoze. Labda watangazaji wasikilizaji wanaonifuatilia wangetaka wasikie wimbo unaimbwaje.
Okay.
Wimbo unaimba kwamba E Mungu, wewe ndiwe kimbilio langu, we msaada wangu kati wa mateso yangu. Mimi najua uhai wangu uko mikononi mwako Yesu we. Ni wewe uliyepigania Daudi mbele ya dubu, ukampigania Samsoni mbele ya Wafilisti, ukampa ushindi Bwana wangu we. Na mimi naja kwako Bwana, nipiganie, peke yangu sitaweza Bwana, nisaidie. Madui ni wengi sana Bwana wangu we, niongoze Bwana, nishike mkono Yawe, niongoze Bwana, nishike mkono Yawe, usiniache. Huo wimbo unaimbwa kwamba maadui ni wengi wanaonitafuta mimi, alafu namwambia kwamba Mungu anishindie, kwa sababu tunapotembea tunazungukwa na maadui, na ili umalize mwaka bila Mungu kuwa upande wako, maadui wanaweza kukuangamiza.
Ndio. Okay.
Ndio.
Okay.
Lakini Mungu akiwa upande wako, hata ungeandaa nini, hata ungeandaa sherehe gani, ile sherehe haitafanikiwa kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Au.
Okay, nina swali ya kizushi kabla tujamaliza.
Ndio.
Nina tunzo ya msanii bora wa mwaka. Nikikupa unaweza ukampa nani miongoni ya wasanii wote ambao wapo hapa USA?
Ya labda ningejua majina yao.
Wote wasanii wote wa gospel include wewe mwenyewe uko ndani.
Wote ambao labda wewe unawafahamu.
Ndio. Ya kwa hapa Marekani, msanii ambaye kabisa anaimba nyimbo ambazo ukizisikia zinabariki ni kijana mmoja anaikaa kule Texas.
Anaitwa nani labda jina lake?
Kwa jina
Aliimba wimbo gani labda?
Sijui jina wimbo gani ameimba pale, lakini yule kijana nampenda sana kwa sababu anaimba nyimbo ambazo ukizisikia zina mahubiri ndani yake, alafu zina yani ukizisikia tu hadi machozi yanatoka.
Okay, hapo hapo tuna mwimbaji nguli hapa kwetu Arizona ambaye anafanya vizuri ndani ya Arizona na nje ya mipaka ya Arizona.
ya Arizona.
Naye si mwingine ni James ya Nguvu. Okay, tunataka utupe choice yako kati ya James ya Nguvu na Joshua Promise, nani mwimbaji bora upande wako?
Ya naweza nikasema kwamba wote wanafanya vizuri.
Umoja.
Utaje tu mmoja tu.
Ya naweza nikasema kwamba James ya Nguvu iko vizuri sana
Kwa upande wako
Oh, yeah.
kwa upande wangu mimi.
James ni bora kuliko Joshua Promise.
Ya kwa sababu ukiangalia hata nyimbo zake ni nyimbo ambazo zina mafunzo zaidi,
Kwa nini? Okay.
Okay.
lakini nyimbo za Joshua mara nyingi mnakuwepo majina ya watu.
Okay.
Sasa yale majina ya watu sio vizuri katika uimbaji, ni kama vile unatukuza wanadamu, yaani unaacha nafasi ya Mungu, hiyo nafasi ya Mungu unawapa wanadamu, inakuwa si vizuri zaidi.
Okay. Okay. Okay, so shout out to James ya Nguvu. Najua interview hii utaifuatilia na una mashabiki wengi. Keep that up my brother. Hapo hapo Joseph, chakula gani ambacho unapenda sana kukila? Yaani kama ukipata chakula hicho kwa wiki moja unajisi kama vile si wewe. Chakula gani ambacho ndo favorite food yako?
Ya mimi napendaga wali sana.
Wali. Chakula cha njiwa hicho.
Mpunga huo.
Yaani duniani wakisema kwamba wasilime miogo nini, waache wale, naweza nikafurahi, naweza nikafanya sherehe kwa
Okay, hapo hapo tugusie, sawa eh? Eh bwana, kabla hujaenda studio, sawa eh?
Ya. Ndio.
Kabla hujaenda studio na unajua hivi nataka niingie studio leo. Kitu cha kwanza wewe kuandaa na unajua huko unaenda studio inakuwaga ni nini?
Ya kwanza kabla sijaenda studio, cha kwanza naandaa wimbo. Cha pili beat.
Okay. Okay, na pia ukitaka kusafiri ndo unajua kesho naenda state, sawa eh? Mtu wa kwanza ambaye labda ni lazima hauwezi ukaondoka bila kumuaga anakuwa ni nani?
Ni mke wangu.
Oh yeah. Sio mamako.
Mke wangu.
Kwa hiyo mmempa mke nafasi kubwa kuzidi mama eh?
Ya kwa sababu
Ila ni vizuri bwana. Si unajua hata Biblia inasema ukipata mwanamke unapata kitu chema, si ndio eh?
Yeah.
Okay, so labda neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao wanakutazama kupitia AZ News, unaweza kuambia kitu gani?
ya wale mashabiki zangu ambao wananifuatilia Hapa Marekani na huko Tanzania, Kigoma, Kasulu, Nyarugusu, Dar es Salaam. Na waombeni sana mwezidi kunipa sapoti yenu, yaani muendelee sana kufuatilia kazi zangu, kusubscribe, kulike, kucomment na mtumaini kwamba mwaka ujao kuna kitu ambacho tunaandaa, mtaburudika zaidi na mtafarijika zaidi na maisha yenu yatabadilika, maisha ya kiroho yatabadilika kupitia nyimbo ambazo tunazomwimbia Mungu wetu.
Okay, so kama mlivyosikia, anataka msupport, mshare, mcomment na muwe na watch video zake kupitia YouTube channel yako. Labda YouTube channel yako inaitwaje?
Ya mimi YouTube channel yangu inaitwa tu Joseph Mubake. Ukiandika tu Joseph Mubake utaona nyimbo zangu pale. Ya utaona kazi zangu kwa kweli zinafanya vizuri sana. Kwa sasa hivi channel yangu inaenda vizuri sana kwa sababu sasa hivi nina subscribe 927. Subscribe 927. Yeah, ndio niko nayo. Ma viewers yako mengi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu amekubariki kabisa, na sisi kama vile team la AZ News tunakutakia uimbaji mwema, funga mwaka mzuri, na we can't wait for your album to come out next year. Asante sana.
Na kingine nilipenda niwaambie nyinyi watangazaji, unajua nyinyi ndio mnatupush.
Okay.
Na mnapofanya hii kazi Mungu atawalipa. Na tunaombeni sana muzidi kutupushi, muzidi kututangaza sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa sababu ili tujulikane, hatuwezi kujulikana Afrika kama nyinyi
hatukuwapa support.
Yeah. Kwa hiyo support yenu inahitajika sana, sio kwa mimi tu, kwa waimbaji wote wa gospel ambao watakuwa ridhaa ya kufika hapa, na nyinyi waimbaji wenzangu ambao walioko katika USA na ambao wako katika hii nchi ya Marekani na ambao wako kwenye hii nchi ya Arizona, karibuni sana hapa kwenye hii studio yetu ya ndugu zetu hao hapa, na wana huduma nzuri sana na studio yao ni nzuri sana na vifaa vyao vyote viko original. Kwa kweli nimefurahi sana, na hii sio kwamba ni mara yangu ya kwanza hivi nimefungua, nitakuwa nakuja ili nikitaka kutoa wimbo wowote ule, kabla sijautoa nitakuwa nakuja kwanza hapa ili hao hapa wasikie kwanza, alafu mashabiki ndio watakuwa nambari 2.
Okay, poa kabisa, na sisi tumeshukuru. Kama ulivyosikia, sisi tuko available, unaweza ukacheck AZ News kupitia namba 602-251-1592 au ukaenda kwenye YouTube channel yetu au ukaenda fuata maelekezo kupitia mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram na Facebook. Ulikuwa nami mtangazaji wako Wizbill.
Okay, ai, ni kaka J hapa kizazi jeuri kutoka AZ News. Bwana, hii hapa ndo tunaenda kumaliza ama naweza nikasema tumeamua kufungia hapa. Nikizani mlimsikia mwanzo hadi mwisho. Ni nyie sasa kufanya kitu ambacho labda ni kizuri kwa upande wake. Hii hapa ni AZ News.